Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Uhali gani mtazamaji wangu? Ni matumaini yangu kwamba utakuwa u mzima wa afya njema. Katika video hii, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninataka kushare nawe vitu vichache. Na katika kitu ambacho ninataka kushare nawe siku ya leo, ninataka kuzungumzia maradhi makubwa 7 yanayoweza kutibiwa na limao. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, limao ni kiungo ama ni tunda ambalo tunalitumia majumbani kwetu katika mapishi. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakuja kuona faida ya hii limao katika kutibu maradhi makubwa 7. Inatibu maradhi mengi, lakini mimi leo nimekuandalia maradhi makubwa 7. Twende pamoja mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV ili uweze kujua sasa ni maradhi gani hayo limao inaweza kutibu kwa hali ya aina yake, na je, inaweza vipi kutibu. Tuendelee kuwa pamoja mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Ugonjwa wa kwanza ambao unaweza kutibiwa na limao ni UTI sugu. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ili limao linaweza vipi kutibu UTI iliyo sugu? Ili iweze kutibu UTI, limao inahitaji kitu kingine kimoja cha ziada ambacho itakachokihitaji, itahitaji maji ya dafu. Maji ya dafu, ndugu mtazamaji, dafu ambalo linatokana na nazi, ni nazi ambayo inakuwa haijakomaa, hilo ndo inaitwa dafu. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kuandaa limao 4. Baada ya kuandaa zile limao 4, utazikamua vizuri maji yake, kisha utachanganya na maji ya dafu, dafu moja, afu utachanganya limao 4, utachanganya maji ya limao 4. Kwa hiyo ukichanganya pamoja pale, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, mgonjwa ambaye ameathiriwa na UTI anakunywa. Kama UTI ipo katika hali ambayo ni hatarishi, basi mgonjwa anatakiwa kutumia dafu 3 kutwa mara 3. Dafu zile zina maji ya dafu, yanatakiwa yawe yamechanganywa na maji ya limao. Kwa hiyo utatumia dafu moja limao 4 asubuhi, utatumia dafu moja ya limao 4 mchana, utatumia dafu moja ya limao 4 usiku, na atafanya hivi kwa muda wa siku 3. Kama UTI hiyo sasa ipo katika hali ambayo ni kali. Lakini kama UTI ndio bado hata haijaweza kukuletea homa kali katika mwili wako, unaweza ukatumia dafu moja siku moja, ukatumia kwa muda wa siku 7. Hapo utakuwa umeimaliza kabisa UTI na utakuwa UTI kwako ni story. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tiba hii ni nzuri sana, inatibu UTI kwa muda mfupi, lakini vile vile tu sio UTI ambayo utakaokuwa umeiondoa, vile vile utakuwa umejiwekea kinga ya malaria, na malaria kwako itakuwa haikusumbui, haikusogelei. Kwa hiyo utakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwa hiyo huo ni ugonjwa wa kwanza ambapo limao inaweza ikatibu. Twende tukaangalie ugonjwa mwingine, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Ugonjwa mwingine ambao unaweza kutibiwa na limao ni ugonjwa wa malaria. Sasa limao linaweza vipi likatibu ugonjwa wa malaria? Ili liweze kutibu ugonjwa wa malaria linahitaji vitu vingine vya ziada viwili ambavyo ni maji ya kunywa au maji yaliyo safi na salama, lakini vile vile ni robo lita ya asali. Sasa tutahitaji maji kiasi gani, na tutahitaji asali kiasi gani, na tutahitaji limao kiasi gani ili tuweze kutibu hii malaria? Tutahitaji maji lita 1, tutahitaji asali robo lita, lakini vile vile tutahitaji limao 3 au limao 4. Utafanyaje sasa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV? Utakachotakiwa kukifanya, utachukua maji lita 1, utachanganya na asali ambao ni robo lita. Baada ya kuchanganya utavuruga vizuri, kisha utachukua limao zako 3 au hizo 4 ulizoziandaa, utazikamulia mule katika yale maji yetu. Baada ya kukamua, utachemsha kwa muda wa dakika 10 au zaidi. Baada ya hapo, subiri sasa dawa yetu ipoe. Baada ya kupoa sasa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utatumia kwa matumizi yafuatayo. Utatumia glasi moja kutwa mara 3 kwa muda wa siku 7.
Na hiyo sasa hiyo inaweza kuwa ikawa ni dawa ya kukusaidia vile vile, ikawa kama Panadol ya kukusaidia kupoza maumivu mbalimbali ya mwili. Ukiachana tu na kutibu malaria, lakini vile vile inaweza ikawa inakushushia homa au maumivu, inakuondolea maumivu mbalimbali katika mwili. Kwa hiyo hiyo ni dawa nzuri, inatibu malaria ndani ya muda wa siku 7 unakuwa umepona kabisa. Lakini vile vile unaweza kaitumia kwa faida nyingine kama Panadol au kama kitulizo cha maumivu. Kwa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, limao ina umuhimu mkubwa kabisa katika masuala ya matibabu. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kitu kingine ambacho limao inaweza ikakusaidia kwa kiasi kikubwa ni kuondoa mafuta mwilini na kukusaidia kupunguza shinikizo la damu mwilini. Sasa ili limao linaweza vipi kuondoa au kupunguza mafuta mwilini? Nisikilize vizuri uweze kunielewa. Sasa utakachotakiwa kukiandaa, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ili uweze kupunguza mafuta mwilini, utatakiwa kuandaa maji, lakini vile vile na limao. Utakuwa unatumia limao moja na glasi moja ya maji. Hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza mafuta mwilini, lakini vile vile inaweza ikapunguza hata uzito, lakini vile vile inaweza kupunguza kitambi. Sasa utakachotakiwa kukifanya, utakuwa unachemsha maji kidogo, yanakuwa ni maji yenye moto kiasi kama kile moto ambao tunatumia katika chai. Kwa hiyo utapasha maji yawe na vuguvugu wa kutosha. Baada ya kuyapasha, utatia katika glasi yako. Ukishatia katika glasi yako, utakata limao yako. Ukikosa limao, basi utatumia ndimu, utakamulia katika glasi yako moja, unakunywa. Kwa hiyo utakunywa glasi mbili kwa siku, utakunywa asubuhi na utakunywa jioni. Utafanya hivyo kwa muda wa mwezi mmoja, utajikuta uzito wako umepungua, na kama ulikuwa na kitambi vile vile utakiona kimepungua, na kama ulikuwa na shinikizo, moyo unadunda dunda mara kwa mara, basi hayo mambo utayaona yametoweka, kwa sababu kwa kiasi kikubwa inakata mafuta mwilini. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, tumia hii, itakusaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini ukiachana na hivyo tu kwamba unavyokuwa unatumia yale maji ya limao au maji ya ndimu, maji ya uvuguvugu yenye ndimu, vile vile inasaidia kuondoa maradhi madogo madogo kama malaria na kadhalika. Kwa hiyo utakuwa unajitibu tatizo fulani, lakini unatibu na matatizo mengine bila kujijua. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, limao vile vile ina uwezo mkubwa wa kuondoa sumu mwilini. Sasa ili uweze kuondoa sumu mwilini, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utatakiwa kufanya kama ifuatavyo. Utatakiwa kuandaa maji lita 1.5. Baada ya kuandaa maji lita 1.5, utatakiwa kuwa na limao 4. Basi ukikosa limao 4, basi unatakiwa uwe na ndimu at least 6. Sasa ndimu zile au limao zile utazikata vipande. Utavikata vipande. Manake tukiwa na limao 4, manake tutavipata vipande 8. Sasa vile vipande 8, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, utavitia katika yale maji lita 1.5, na maji yale utakuwa umeyatia katika sufuria. Kwa hiyo utatia maji katika sufuria, then utachukua vipande 8 vya limao utaviweka katika sufuria, kisha utaenda kuchemsha. Ukishamaliza kuchemsha, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utaipua, utapoza. Baada ya kupoza, utachukua asali mbichi. Asali mbichi utaweka, utaitia mule kiasi kidogo, utavuruga. Baada ya hapo sasa utakuwa unatumia kunywa. Utakuwa unakunywa glasi moja kutwa mara tatu. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu biidhnillah, utakuwa tayari umejitibia tatizo, utakuwa umeondoa sumu kwa kiasi kikubwa katika mwili wako. Kwa hiyo kama unakuwa unatumia vidonge mara kwa mara, maana yake vitakuwa vimeachia sumu nyingi katika mwili wako. Basi unashauriwa ufanye hivi mara kwa mara ili kuhakikisha mwili wako unakaa katika afya njema. Kwa hiyo hii itakusaidia kuondoa sumu mbalimbali zilizo katika miili yetu. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, Limao hii vile vile hutibu maradhi ya fangasi, maradhi ya fangasi sehemu za siri. Sasa unatibu vipi fangasi sehemu za siri kwa kutumia limao? Utakachotakiwa kukifanya mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utaandaa maji lita 1. Utaandaa maji lita 1, lakini vile vile utaandaa limao 12. Utazikata vipande vipande, ambapo utakuwa na limao, una vipande vya limao 24, utatia katika maji. Baada ya kutia katika maji, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utachemsha. Kwa hiyo baada ya kuchemsha ukaona sasa limao zimeishaiva vizuri, utaipua, utasubiri vipoe. Baada ya kupoa, mtazamaji wangu, utatakiwa kutoa nyama ya ndani ya limao. Baada ya kutoa nyama ya ndani ya limao, utaweka katika blender na utachukua maji ambayo uliotumia kuchemshia limao, utaingiza katika blender, ndio utatumia kusagia pale ili uweze kupata juisi. Kwa hiyo sasa utasaga vizuri, utachuja sasa juisi yako ile pale, na baada ya kupata juisi ambayo imetokana na nyama ya limao pamoja na maji yaliyotumika kuchemsha limao, utachukua dawa nyingine ambayo inaitwa mdarasini, utatia mule vijiko 2 au vijiko 3. Baada ya hapo utachukua asali utamix mule. Ukisha mixi utakuwa unatumia kunywa, na hii sasa inakuwa inaitwa lemonade. Utakunywa mara 3 kwa siku. Lakini vile vile ili uweze kutibu sasa fangasi yako vizuri ya sehemu za siri, utakuwa unachukua vile vile asali, utabakiza asali kidogo, utakuwa unajipaka sehemu za siri kila baada ya kuoga. Wakati huo ukiendelea kunywa lemonade yako, utatumia kwa muda wa wiki moja na utaona maajabu, fangasi zitatoweka kabisa. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unaweza ukaona maajabu. Limao hii vile vile ina uwezo mkubwa wa kuondoa chunusi. Inaondoa chunusi, inaondoa vile vile mabarango na vipele vidogo vidogo vya usoni. Sasa limao hii ili iweze kuondoa chunusi inahitaji kitu kipi na kipi vikichanganywa pamoja, basi itakuwa na uwezo mkubwa wa kuondoa vitu kama hivyo kama chunusi. Utakachotakiwa kukifanya, utaenda kununua magadi. Utanunua magadi, kisha utanunua na limao moja au mbili. Utachukua magadi, utaweka kijiko kimoja cha magadi, utakamulia mule limao. Ukikamulia limao utaona kama povu jingi linatoka. Kwa hiyo utasubiri mpaka utachanganya vizuri, utasubiri mpaka lile povu likatike. Baada ya lile povu kukatika, hapo sasa utakuwa umepata dawa yako. Sasa dawa hiyo utakuwa unaitumia vipi? Utakuwa unatumia kupaka katika uso wako, na utakuwa unapaka sana sana wakati wa usiku, na kama utakuwa na muda, kama hautoki nyumbani, basi vile vile unashauriwa kupaka asubuhi. Na baada ya kupaka unatakiwa ukae dakika 30 ndio unaweza ukafuta. Kwa hiyo utakaa dakika 30 mpaka 40, baada ya kupaka ndio unaweza kufuta. Kwa hiyo utafanya hivyo ndugu mtazamaji mpaka pale utakapoona zile chunusi zako zimeisha kabisa. Na ukiwa unatumia dawa hii ndani ya muda wa siku 3 siku 4 utaona tofauti kubwa katika uso wako. Kama ulikuwa na chunusi nyingi, basi chunusi hizo zitatoka. Kama ulikuwa na chunusi kiasi kwamba zilikuwa zinakunyima raha, zilikuwa ni nyingi kama njumu za viatu vya wacheza mpira, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, sasa zitatoka. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, vile vile limao hii ina uwezo mkubwa tena wa kutibu tatizo la kuwashwa sehemu za siri. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, vile vile kama mtu unawashwa sehemu za siri, basi unatakiwa vile vile kutumia limao. Sasa limao inaweza vipi kuondoa tatizo la kuwashwa sehemu za siri? Limao itahitaji kuwa na kitu kingine kimoja cha ziada, na kitu chenyewe utatakiwa kuwa na asali mbichi. Kwa hiyo utakamua maji kiasi, then utachukua asali mbichi utachanganya na limao hiyo.
na maji yale ya limao. Baada ya kuchanganya sasa, hapo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV utakuwa umepata dawa yako. Utakuwa unajipaka katika sehemu hizo za siri ambazo zinakuwasha. Hii itakusaidia kukutibu ule mwasho wote ambao ulikuwa unakusumbua katika sehemu za siri. Kuna wengine ambao wao wakimaliza kunyoa sehemu zao za siri, basi wanajikuta kuwa wanawashwa sana. Vile vile hii inasaidia, kama ulikuwa ukinyoa basi unawashwa, basi baada ya kunyoa unakuwa unapaka hii, basi hautaona mwasho wa aina yoyote. Kuna wengine wanakuwa na mwasho unaosababishwa na fangasi za sehemu za siri. Vile vile kama ana mwasho unaosababishwa na fangasi sehemu za siri, akitumia kitu hichi hapa, akitumia mchanganyiko huu wa maji ya limao pamoja na asali, vile vile huo mwasho utatoweka. Kwa hiyo hii itakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuua bakteria mbalimbali wanaopatikana katika sehemu hizo za siri. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, narudia tena, aidha mwasho huo unaweza ukawa umesababishwa na fungus au mwasho huo haujasababishwa na fungus, umesababishwa na bakteria ya aina nyingine yoyote, basi dawa hii hapa itakutibu vizuri na mwasho utatoweka kabisa. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninakusisitiza wewe ndugu mtazamaji wangu wa chaneli yangu, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na vitu mbalimbali tunavyokuwa tukiviweka hapa katika chaneli yetu vinavyohusiana na tiba mbalimbali. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kitu kingine na kukumbusha, usisahau kushare video hii kwa wengine, usisahau kulike, vile vile usisahau kukomenti kama kwa namna moja ama nyingine video hii imekusaidia na umeweza kujitibia matatizo mbalimbali yaliyokuwa yanakusibu.